Mimi nikamwambia, ikiwa umetaka nikae katika fedheha hizi, makaratasi, udongo,
I told him, if you've wanted me to abide in this disgrace, muddy house,
hata nyumba iniangukie, sawa.
the house even to fall on me, it's okay.
Lakini wewe si ulisema utainua wanyonge kutoka mavumbini na kuwaketisha pamoja na wakuu walale mahali pazuri.
But you said you raised the poor from the dust and set them high with the princes to sleep in good places.
Nisamehe hiyo laana ya kulani babangu asiwe na chema.
Forgive me of that curse, of cursing my father not to have anything good.
Bwana unisamehe, najua haya yote yamenipata ni dhambi zangu.
Lord, forgive me. I know all this have begotten me. It is because of my sins.
Fedheha hizi niko nazo ni dhambi zangu.
I'm in this disgrace because of my sins.
Lakini Mungu ulisema wewe si mwingi wa hasira, hutashikilia hasira yako hata milele.
But God, you said you are not much to wrath. You cannot hold on to the wrath forever.
Ulisema utasamehe kwa atubuye, nami hapa nimekubali.
You said you'll forgive to whoever repents. And I'm here admitting, do not glorify me, glorify your name.
Usinitukuze mimi, tukuza jina lako. Mimi najua ni mwenye dhambi, unitoe hapa kwa fedheha, watu wakutukuze wewe, wasisifu mke wangu wala mimi.
I know I am a sinner. Take me from this disgrace that people may glorify you. Not to glorify my wife or me.
Hizi ni dhambi tupu.
We are all sinners.
Nilikuwa naomba hivyo mimi, tukuza jina lako,
That is how I used to pray. Glorify your name.
unitoe kwa matope haya na makaratasi haya, watu wakutukuze wewe.
Take me from this mud and from these polythene papers that people may glorify you, not me.
Ni waajabu, si mimi. Haleluya! Rimba ni waajabu wapi?
Hallelujah. Rimba is wonderful how?
Mimi ni laana tupu.
I'm complete, I'm only accursed.
Lakini Mungu wa baba missionary, mama mwanzilishi,
But God of the founder, father and mother, glorify your name.
tukuza jina lako. Maana mimi najua watukuzwa katika mema, si mabaya.
Because I know you are glorified in good things, not evil things.
Mungu akaangalia, unitukuzwe mimi, leo anatukuzwa.
And the Lord behold, so for me to be glorified, today he's glorified.
Si Rimba anayetukuzwa.
It is not Rimba being glorified.
Rimba ni dhambi tupu, lakini Mungu anatukuzwa, mama mwanzilishi anapewa yeye sifa.
I am a sinner, but God is glorified. He's given the glory.
Hata kila aonaye anasema, ni Jerry.
Everyone who sees says, surely,
Kweli Mungu anaokoa kweli.
truly God saves. Okay?
Kuna majirani walikuja wakashika kiuno, nipe.
There are neighbors who came and held their waist.
Jirani, jambo, jambo.
Neighbor, how are you? How are you?
Nawaambia jambo.
And I would say, I'm fine.
Tuuzie pande hii.
Sell to us this part,
Maana naona wewe wataka kwenda wewe, uza huko.
because we feel you'll be moving away. Sell to us.
Niwauzie huko.
I sell to you, okay.
Kwa kweli hizo hali za kwenda kweli.
And truly the state I was in, it was to move out.
Za kwamba sina imani ya kuishi Mariakani.
That I don't have faith to live in Mariakani.
Maana hiyo dongo tena yaanguka.
Because the way the mud is falling.
Nawaambia siuzi.
I tell them I'm not selling.
Uzi.
You are not selling.
Uzi, nawaambia siuzi.
You are not selling. I tell them I'm not selling.
Nitajenga mwenyewe.
I will build myself.
Machozi yakanilenga lenga. Mungu wa mwanzilishi.
And I was about to tear, oh God of the founder.
Haleluya.
Hallelujah.
Tukuza jina lako, usinitukuze mimi.
Glorify your name, do not glorify me.
Amen.
Amen.
Usinitukuze mimi, tukuza jina lako.
Not glorify me, glorify your name.
Kama kukaa kwa fedheha hizi, hata watu wanishikie kiuno,
If staying in this disgrace, people to come stand akimbo, then you'll be praised, then be praised.
ndio utasifiwa wewe. Sifiwa Bwana. Lakini najua wewe usifiwi katika mabaya.
But I know you are not praised in weak things.
Najua haya yote yamenipata ni laana zangu, dhambi.
I know all things have come upon me because of my curses.
Haleluya.
Hallelujah.
Ulisema utainua wanyonge kutoka mavumbini
You said you raise the poor from the dust to sleep in good places.
walale mahali pazuri. Haleluya.
Hallelujah.
Sisifu mimi wala mke wangu, sifu jina lako.
Do not praise me, neither my wife. Praise your name.
Tukuzwe wewe Mungu wa baba missionary na Mungu wa mama mwanzilishi.
Be glorified, you God of the father missionary and God of the founder mother.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasifiwa yeye leo.
And he's praised.
Mwingine akaja hata mimi nami niandikie gharama za hii nyumba ilijengwa pesa ngapi?
One came and said, that's right. How much did it cost you to build this house?
Sikumwandikia.
I did not write.
Haleluya.
Hallelujah. I did not quote for him.
Sikumwandikia. Nilijua ataogopa.
I knew he will fear.
Sasa kwa nini aogope?
So why should he fear?
Lakini kwa sababu naye alikuwa na imani ya kujenga, jirani huyo leo naye amejenga nyumba nzuri ya kudumu.
But he also had faith to build. He has also built a good house.
Maana alikuwa na imani.
Because he had faith.
Yeye naye alikuwa malahoi, alikuwa malahoi kama mimi, lakini akawa na imani, kumbe Mungu anaweza, hata mimi nami niandikie.
He was also destitute. He was also destitute like me, but he had faith that God is able. So I too quote for me.
Haleluya.
Hallelujah.
Na yeye naye kwa imani hiyo amejenga na yeye nyumba nzuri.
Also by his faith, today he has also built a good house.
Maana hakukata tamaa alipoona mimi nimeinuliwa.
Because he did not despair when he saw me uplifted.
Alikuwa na imani, mimi nami naweza, nitaweza, nitaweza.
He had faith that I too will be able. I will be able.
Na akawezeshwa kweli.
And he was truly enabled.
Maana Mungu ni Mungu wa wale wamwaminio.
Because God of those who believe in him, he has also built a good house.
Kweli naye amejenga nyumba nzuri. Amen.
Amen.
Mbona wewe usiamini?
Why shouldn't you believe?